Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba upo salama. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa hivi tena tumeweza kupatana hewani, tuna connect ili tuweze kujipasha yale ambayo yamejiri katika taifa la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali niruhusu tuweze kusonga mbele. Mtazamaji, sasa hivi penye nadhani William Samoei Ruto na utawala wake wa Kenya Kwanza wapo, hawataenda kupata amani yoyote, haswa baada ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta kujitokeza kwa mara ya kwanza tangia yale maandamano ya mwezi wa saba kuisha. Unajua kile kipindi mara ya mwisho Uhuru Kenyatta aliweza kuonekana ni kipindi kile Azimio walikuwa na what we call mass what? Ilikuwa ni mass prayer ya wale ambao waliweza kufariki kipindi cha maandamano, na Uhuru Kenyatta akaweza kutilia mkazo tena zaidi kuelekea kwa serikali ambayo iko mamlakani. Na kipindi kile tuliweza kuelewa kwamba mbuzi wake waliweza kuibwa na hivyo akaweza kutoka hapa nchini akaelekea United Kingdom, mahala ambapo walienda kuketi ama kukaa kidogo na familia yake wakiwa wanazungumza mawili matatu. Tangia wakati huo hatujawahi muona. Sasa Uhuru Kenyatta amerejea nchini na mnamo tarehe 19 Novemba mwaka 2023 aliweza kuonekana na ameweza kutuma signal kali kuelekea kwa utawala wa Kenya Kwanza. Bwana Uhuru Kenyatta alikuwa ameenda upande wa Machakos, I think ilikuwa ni Machakos kama sijaweza, ilikuwa ni Mwingi, mahala ambapo walikuwa wameandamana na viongozi kama vile Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi wa chama cha Wiper, kwa sababu Kalonzo Musyoka ndiye alikuwa amemwalika kuweza kuhakikisha kwamba anajiunga na kanisa ambalo lilikuwa linachanga kwa minajili ya kuweza kujenga kanisa. Uhuru Kenyatta aliweza kutoa msimamo wake mkali kwamba yupo ndani ya Azimio, kwa hivyo basi asijakatishwa. Former President Uhuru Kenyatta has maintained that he is a staunch member of Azimio Umoja wa Kenya coalition, which is headed by the opposition leader Raila Amolo Odinga. Speaking at the church fundraiser in Mwingi on Sunday, the former head of the state also took a sweep at his successor President Ruto's administration. Holding nothing back, Uhuru revealed that he and some opposition leaders had received threats and blamed for the failure of the current government, despite not playing any part in the formulating its policies. However, the former president, who was deputized by Ruto in the last administration, explained that he had grown immune to threats and blame games. Kwa lugha ya Kiswahili ambayo tunaelewana ama tunaelewa, mtazamaji wangu, Uhuru Kenyatta ameweza kunyoshea kidole cha lawama utawala ambao uko mamlakani kwa kuweza kuambia kwamba waache lawama zao ambazo wanaelekeza kuelekea kwake baada ya wao kuweza kufeli kuwatekelezea wananchi kazi ambayo wanahitaji. Na nielewa Uhuru Kenyatta, unajua siku za hivi karibuni amekuwa akilaumiwa sana sana. Hata juzi I think uliweza kuona hii JKIA ikleak. Suliona ama ikivuja kwa lugha ya Kiswahili. Suliona huyu Kipchumba Murkomen ambaye ni waziri wa uchukuzi, kipindi ambapo alikuwa anaulizwa mbona serikali yao ambayo imekuwa mamlakani kwa zaidi ya mwaka moja, mbona uwanja wa ndege unavuja, na badala ya kuweza kutetea, kuweza kusema maybe wao hawajaweza kufanya kazi, anaelekeza lawama kuelekea kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kitu ambacho Uhuru Kenyatta ameweza kuambia, mimi hata mkinielekezea lawama kuja kwangu nimezoea, inaingilia hapa inatoka hapa. So akawaambia nyinyi mkiendelea kunilaumu, endelea kunilaumu. Tumeweza kumuona William Samoei Ruto hapa hivi akimlaumu Uhuru Kenyatta eti kwamba aliweza kukopa ama aliweza kukopa mikopo mingi ya pesa kutoka rubaa za kimataifa. Asif William Samoei Ruto hakukuwa mmoja wa wale ambao walikuwa kwenye hiyo serikali ambayo ilikuwa inakopa. Na nielewa. So Uhuru Kenyatta ameweza kuambia kama mmeshindwa kuchapa kazi, wacha kunielekezea kidole cha lawama kila siku kila siku, mkiamka Uhuru Kenyatta, mkilala Uhuru Kenyatta. Anyway, sikiliza speech yake mzito Uhuru Kenyatta.
Mimi sitaki ninene mengi, na sio kwa sababu naogopa. Don't think mimi hiyo mambo ya kuogopa iliisha. But Tumetishwa, tumeambiwa nini, tumeambiwa nini, tumeambiwa sijui nini. Kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, oh, sijui serikali iliyopita. Sasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa, kama mama akikataa kuzaa, oh, tumezoea tu, tunayasikia, inaingia na inapita na tunaendelea. Ama ni namna gani?
Uweza kusikia mtazamaji wangu, hiyo ni hotuba yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, mtu ambaye haogopi kabisa, mtu ambaye haogopi kunena, kwa sababu utawala ambao uko mamlakani, kitu ambacho wameweza kuzidisha ni corruption. Kama hii sakata ya shilingi bilioni 17 ya mafuta ya Mama Anne Njeri, kumbe ilikuwa ni yao. Wanatumia pesa za mlipa ushuru kununua mafuta, alafu wanalaumu utawala uliopita. Madeni ndio hao wanazidi kukopa, mtazamaji wangu, lakini wakiendelea kulaumu utawala uliopita kwamba waliweza kukopa madeni mengi. William Ruto anazidi kutoka hapa nchini kutembea rubaa za kimataifa, eti kwamba Uhuru Kenyatta aliweza kutumia pesa vibaya, aliweza kuwekea subsidy mafuta, sijui aliweza kuwekea nini. Kumbe ni biashara ambazo William Samoei Ruto na utawala wake wanafanya, hawataki kuwaambia Wakenya. Mpaka siku gani basi serikali ambayo iko mamlakani itakuja kulaumu utawala uliopita? Na mtazamaji wangu, acha nikwambie hii. Unaona ziara ambayo Uhuru Kenyatta na Stephen Kalonzo Musyoka waliweza kufanya upande wa Mwingi siku ya leo, iko na maana yake, iko na maana yake haswa tukiwa tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Na niona mtazamaji wangu, kwa sababu Stephen Kalonzo Musyoka siku za hivi karibuni anaonekana kupendelewa vile kama yule ambaye huenda akaweza kupewa tikiti ya kuweza kugombea kiti cha urais mnamo mwaka 2027. Mfano, kipindi kile tuliweza kuona kuna ile ziara ambayo iliweza kufanywa nyumbani kwao Raila Amolo Odinga, ile ziara ambayo iliweza kuandaliwa na seneta wa Siaya ambaye ni Oburu Odinga, ile ziara ya kuweza kusherehekea siku ya kuzaliwa, yaani birthday. Tuliweza kuona Stephen Kalonzo Musyoka aliweza kualikwa kama mgeni wa heshima, na yule ambaye aliweza kumwalika ni Oburu Odinga. Ile ilikuwa ni signal kuelekea kwa Wakenya kwamba sisi kama Azimio ifikapo mwaka 2027 huenda tukaweza kumwachia Kalonzo Musyoka tikiti hii aweze kugombea kiti cha urais. Na niona hata sasa hivi venye tunazungumza, hii signal ambayo Uhuru Kenyatta na Kalonzo Musyoka wameweza kuituma kuelekea kwa Kenya Kwanza haiwezi ikawapea Kenya Kwanza sasa hivi muda wa kuweza kupumzika. Kuanzia wiki ijayo William Samoei Ruto akirejea kutoka Germany, mahala ambapo ameweza kuelekea pamoja na France, utawaona mahala ambapo watakuwa wanatembea, watakuwa wanafanya nini? Watakuwa wanamlaumu Uhuru Kenyatta, watakuwa wanaelekeza lawama zingine zote kuelekea kwa Uhuru Kenyatta. Na niona mtazamaji wangu, mfano kama sasa hivi Uhuru Kenyatta ameweza kuambia viongozi ambao wako mamlakani, tafadhali wachana kabisa kuwatesa Wakenya, wacha kutetea tumbo zenu viongozi. Kitu ambacho mnafaa kufanya viongozi ni moja, fanya hivi, tetea maslahi ya Wakenya. Ni maslahi gani haya ambayo Uhuru Kenyatta anasema? Ni maslahi kama vile kupunguza ushuru ambao serikali ambayo iko mamlakani imeweza kumwongezea Mkenya wa kawaida ushuru wa juu. Uhuru Kenyatta ameweza kuambia hivi, wacha kuwatesa Wakenya, tetea maslahi kama vile kipindi cha kampeni mliweza kuwaambia kwamba tufanye nini, tutapunguza unga. Punguza huo unga ambao mlikuwa mnawaambia Wakenya. Patiana ajira kuelekea kwa Wakenya wote jinsi ambavyo mlikuwa mnawaambia Wakenya, sio kuweza kutetea tumbo zenu. Tumbo zao Uhuru Kenyatta alikuwa anamaanisha ni zipi? Kupora pesa za wananchi, kuchukua ushuru mwingi badala ya kuweza kufanyia ule ushuru kazi, ule ushuru wanachukua kuweza kununua mafuta ya petroli ya shilingi bilioni 17 wakuje kuwauzia Wakenya hapa nchini, in the name kwamba yale mafuta yalikuwa ni yake Ann Njeri Njoroge. Kitu hicho si kitu kizuri. Uhuru ameweza kuambia kwamba wacha kutetea tumbo zenu, tetea maslahi ya Wakenya. Umeweza kupata taswira? Unajua kitu ambacho mimi nampendea rais mstaafu ni mtu ambaye anaweza kuamua kwamba wacha atulie chini ya maji, aache serikali isungumze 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 miezi 3, alafu ajitokeze mara moja. Anawapea stopa ambayo ni moja, ambayo itawafanya Wasungumze tena kwa miezi mingine mitano. Saizi venye serikali ipo haitaenda kupumzika. Hii serikali ya uongo yenye inawadanganya Wakenya eti kwamba every week watakuwa wana transport 3000 to 5000 Kenyans from Kenya to other part of the world waende kufanya kazi, haitaweza kutulia. Sasa hivi utaenda kusikia hata daraja ikianguka watasema kwamba ni Uhuru Kenyatta aliweza kujenga vibaya, badala ya serikali ambayo iko mamlakani iweze kukarabati. Unasikia maneno ya mwisho kutoka kwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, aliweza kuambia hivi, wasikilize Wakenya kitu ambacho wanawaambia. Kama wanataka muweze kuwaundia barabara, waundie barabara. Si umeweza kuona watu kutoka upande wa Mlima Kenya wakiandamana? Si umeweza kuona? Wengine ndio hao wanalia kwamba waliweza kukua conned na William Samoei Ruto kwa ahadi za uongo. Sasa hivi wanasema kwamba wana regret. Kwa hivyo Uhuru ameweza kuambia kwamba msije mkatumia advantage kwamba nyinyi ni viongozi alafu muanze kuwachafua Wakenya. Kumbuka kwamba mpiga kura ni yule yule, mpiga kura ni yule yule. Itakapofika mwaka 2027, vile vile wewe ambaye ulikuwa unatesa Mkenya utarejea kwa Wakenya uende kuomba kura. Do you think Wakenya watawasikiliza? Let me ask you, Maina. Do you think Wakenya watasikiliza William Samoei Ruto na hizi ahadi za uongo? Mara natuambia sijui vita vya Ukraine ndio vinasababisha mafuta yanapanda hapa nchini. Do you think Wakenya watamsikiliza William Samoei Ruto? William Samoei Ruto atakuwa kama rais wa Liberia. Kuna yule rais wa Liberia ambaye aliweza kuongoza kwa miaka 5. Juzi tu opposition wa Liberia ameweza kumshinda. So opposition wa leader wa hapa nchini, aidha Kalonzo Musyoka, Raila Odinga, watakuja kushinda William Samoei Ruto endapo hataweza kurekebisha. Unanielewa? Endapo hataenda kurekebisha, William Samoei Ruto atashindwa asubuhi na mapema. Na ndio maana Uhuru Kenyatta ameweza kumwambia hivi, usije ukadhani kwamba yule mpiga kura atasahau. Itafika 2027 akumbuke yale ambayo umeweza kumfanyia leo. Kipindi cha kura akugeuke wewe ambao ulikuwa unamtesa. Sikiliza. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Wazo lako ni lipi kuhusiana na haya mambo yote ambayo Uhuru Kenyatta ameweza kuambia utawala wa Kenya Kwanza kwamba wacha kuniwekea lawama kwa kila kitu. Wacha kuniwekea lawama kwa kila kitu kipindi ambapo mmeshindwa kuchapa kazi. Akawaambia vizuri kabisa, chapeni kazi, wacha kunilaumu. Akawaambia vizuri kabisa, wacha kutetea tumbo zenu, tetea tumbo za Wakenya. Wapunguzie gharama ya maisha, wapunguzie taxes, wapatie ajira pamoja na mengine. Kama sasa hivi karo inaenda kuongeza Januari, wape watoto wao karo, wapunguzie karo. Uhuru Kenyatta akaweza kuambia vizuri kabisa, usije ukadhani kwamba Wakenya watasahau. Itafika tu bado 2027 tena uende kuwapembeleza. Do you think Wakenya hao watakupigia kura kwa mara nyingine? Wazo lako mtazamaji ni lipi? Wazo lako ni lipi kuhusiana na haya yote ya Uhuru Muigai Kenyatta? Je, Uhuru alikuwa anayazungumza mambo ya ukweli, mambo ya busara, ama Uhuru Kenyatta ameweza kugeuka kuwa mwanasiasa tena? Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea mchango wako wa maoni. Umeweza kupokeaje urejeleo wa Uhuru Kenyatta kuelekea kwa tasnia ya siasa? Sema nasi, narejea na mingi tena zaidi, tuweze kupatana kwa kanda ijayo. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription.